This is the new stadium in Arusha. Its name is Arusha Stadium. We are going to have 32,000 spectators here. We are following CAF Category 4. Our stadium is worth 338 billion. That's including VAT, but also the stadium will include hospitality boxes and will also include VIP, VVIP, presidential lounges. So the project is done here in Arusha at Kisongo, and it was a 2-year contract started in 2024.
For Tanzania, it is quite unique because you realized Kenya, while you're building some of the stadiums, there are a lot of partnership, the private, public. But I've got from you, you've said that it has been done from scratch from the president. So it means it is fully funded by the government of Tanzania.
And we want to thank the government of Tanzania. Na nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan daktari, kwa sababu sisi tunamjua ndo mama wa Afrika Mashariki na tuna kila kisababu ya kuvimba na kutembea tukisema yeye ndo mama wa Afrika Mashariki.
Mama pongezi, waziri wa mchezo, ndugu yangu Makonde, pongezi kwa kazi nzuri.
This is the project of Mama Samia herself. She supported this from the beginning until now and until AFCON is over, and even after AFCON. She has been paying the contractor on time. She has been following up on the progress. She has been advising through her team, her government.
We want four
Tanzania, we have 4. Yes, we have Arusha Stadium, this very one. We have Benjamin Mkapa, we have Fumba and Kizimkazi in Zanzibar.
in Zanzibar.
We are struggling to make sure that we complete all the 4 stadiums ready for AFCON tournaments.
The only country that has four main stadium ni ina host AFCON ni Tanzania. Tunaanza na hii project ya Arusha ambayo ina host 32,000. Tunaingia Dar es Salaam ambayo ina host over 60,000, Fumba Stadium in Zanzibar. But also kuna yenye iko ongoing for renovation ambayo pia ita host over 40,000.
The roof of the stadium is inspired by the Mount Kilimanjaro. Those facades are inspired by the cutouts of Tanzanite. Control room iko hapo kwa ajili ya kucheck kama wanatumia madawa kuongeza nguvu.
Oh, doping ile nini?
Tunachekiana humo, yeah.
Tanzania ina kila sababu ya kujivunia ya kwamba wao wamewekeza kwenye talanta ya vijana. Ukiangalia manchi zingine zote hawajafikia Tanzania, na hii ni chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu. So tukushukuru Mama Samia Suluhu, tukuombe maisha marefu, na tunasema hivi jamini, Mungu akiwapa mama, umchunge mama kama mboni ya macho.